الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 16 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, katika darsa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya suratu Al-Maida na tulifikia aya 15. Insha Allah ta'ala tutajaribu kusoma kuanzia aya 15 mpaka aya 18 kupitia mtume wao Musa alayhi salatu wassalam. Wan nasara ashabi al-injil, na kadhalika ahlul kitab, waingie manasara waliopewa kitabu cha Injil kupitia mtume wao Isa alayhi salatu wassalam. Qad ja'akum rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yubayyinu lakum al-kathira mimma kuntum taktumunahu min al-kitabi al-munazzal alaykum. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab. Bimaana amewajieni nyinyi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye amebainisha mengi katika yale mliokuwa mkiyaficha katika kitabu kilichoteremshwa kwenu nyinyi. Wayafu an kathir, ay wayatajawazu an kathirin min dhalika mimma la maslahata fihi illa iftidahukum. Na kuna mengi ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyabainisha kadhalika katika yale waliokuwa nayo, kwa sababu hakuna faida katika kuyabainisha isipokuwa ni fedheha kwao kwa namna walivyokuwa wakiyaficha. Lau kama kungelikuwa na faida angebainishwa. Kwa hivyo akasamehe mengi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ay qad ja'akum alquranu kitaban min 'indillah, imewajilieni nyinyi Quran hali ya kuwa ni kitabu kitokacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa nurun yustadha'u bihi, na ni nuru ambayo watu hupata mwanga kupitia nuru ya Quran, ikawaongoza na kuelekeza katika njia ya sawa. Wa kitabun mubin, ay mubayyinun likulli ma yahtaju ilayhi an-nasu fi shu'unihim ad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya, kitabu kilichokuwa wazi kinachobainisha kila wanachokihitajia watu katika mambo yao ya kidunia na mambo yao ya akhira. Muislamu hatakikani apate tabu wakati ana hiki kitabu. Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia kitabu ambacho ndani yake kuna muongozo kwake yeye Muislamu katika mambo yake ya kidunia na mambo yake ya kidini na akhira. Allah akakisifu kitabu chake na kusema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kisha akaendelea kukisifu kitabu hiki akasema yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, ay yahdi Allahu bihadha alkitabi man ittaba'a ma yurdihi min al-imani wal 'amali as-salih ila turuqi as-salamati min 'adhabi Allah, wa hiya at-turuq al-musilatu ila al-janna. Allah subhanahu wa ta'ala huongoza kupitia kitabu hiki yule anayefuata yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwa na iman na matendo mema, amuongoza katika njia za amani, asalimike na adhabu ya Allah, nazo ni njia zitakazomuelekeza yeye na kumfikisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi, ay wayukhrijuhum min dhulumati al-kufri wal-ma'siyati ila nuri al-imani wat-ta'ati bi'idhnihi. Na kupitia kitabu hiki Allah huwatoa watu katika kiza cha ukafiri na maasiya kuwapeleka katika nuru ya iman na taa kwa idhni yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, ay wayuwaffiquhum ila at-tariq al-qawim al-mustaqim, tariq al-islam, na huwafikisha katika kuifuata njia iliyonyooka, njia ya Uislamu kupitia kitabu hiki. Kisha akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Meza mwanzo nawaelezea maana yake kwa ujumla hizi aya, kisha tutasoma tafsiri Ibn Kathir. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ay laqad kafara al-qailuna min an-nasara bi anna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryam. Wamekufuru wale waliosema haya katika manasara kuwa Allah ndiye Isa ibn Maryam, yani Allah amekuja katika sura ya Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam. Na tena ukiwasikia wazungumza utafikiri mtu amerukwa na akili. Sema amekuja ili afanyeje? Wengine wasema ametuma mtoto wa pekee wake ili afe na dhambi zetu, afe kwa ajili ya dhambi zetu. Yani wewe sasa fanya utakavyo, dhambi zako ushabebewa wewe. Kabeba nani? Kabeba Isa, kaja kukubebea wewe dhambi. Yani walillahi almathalu al'a. Kuna mtu ana kampuni yake na ana wafanyikazi pale kwenye kampuni yake. Wale wafanyikazi wakafanya mgomo, wakaharibu, wakaponda ponda zile mashini zake katika ile kampuni yake pale na sharika ile factory ikaharibiwa. Bas yule mwenyewe, yule mwenye mashini zile, mwenye factory akakasirika, akamleta mtoto wake akaanza kumtandika mbele yao wale. Wewe utakufa kwa makosa ya hawa. Ampiga mtoto wake, atoka naye nyumbani, kamleta pale, amchapa. Wale wafanyikazi watamuona vipi? Huu si kichaa huyu. Tuliofanya makosa sisi, enda mtoa mtoto wake nyumbani badala ya kwenda shule, amleta hapa mbele yetu amtandika. Kwa kosa gani nilifanya huyu mtoto hata nimtandike? Hii ni kwa akili ya kuzaliwa tu. Lakini kuna watu wazima wamekaa wawaambia wenzao kuwa waliyadhu billah, kuwa Mungu ana mtoto anamleta hapa ili afe kwa ajili ya dhambi zao. Umeelewa? Ha, anayesamehe dhambi nani? Ni huyo babake aliyemleta hapa, sio? Ana haja gani ya kumleta mtoto wake afe kwa ajili ya dhambi zenu wakati yeye aweza kusema nishawasamehe akawasamehe? Ya nini auwe afe mtoto wake? Wengine wakasema yeye mwenyewe ankuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Salala. Anasema hivyo watu wacheka, salala. Hivyo basi akili ya kuzaliwa huwezi kutumia wewe. Yule anayesamehe dhambi aje kwenu nyinyi ili afe kwa ajili ya kuwasamehe vipi yani? Alafu ni Mungu gani wewe yuafa? Na tuwaulize pia alikufa kwa ajili ya dhambi za wale waliomuua. Maanake wale waliomuua Mayahudi wale waliomshika wakataka kumuua, kamuua, si msema nkufa, wanamuua. Pia dhambi zao nzisamehe. Ama walimshinda akashindwa kuwazuia. Alafu alivyokufa zile siku tatu, nani alikuwa akipeleka ulimwengu? Kuna maswali mengi hayajibiki. Ukimuuliza Mkristo wa maswali akamwambia usimjaribu Mola, usimjaribu Mola bana, hana jawabu huyo. Hana jawabu huyo. Yani mtu mambo mengine bana hayana majawabu maswali mengine, na waishi na dhiki sana wale wanaojiuliza maswali kama hayo. Maki hajibiki. Haikubakia isipokuwa kubali ni mtume wa Allah, ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi walivyomkataa wakataka kumua, Allah akamnyanyua, hawakumuua. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Angalia dini ya Uislamu, namna ule ukweli unavyofahamu, roho yako baridi kabisa.
Kwa hawa manasara wakasema kuwa Allah ndiye Isa mwenyewe, waliyadhu billah. Qul lahum ayuha ar-rasul, Allah mwambia mtume wake waambie hao, faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ay man yaqdiru an yamna'a Allah min ihlaki al-masih Isa ibn Maryama wa yuhlika ummuhu, nani anayeweza kumzuia Allah lau kama wakati huo angetaka kumuangamiza kwa mfano mja wake Isa ibn Maryam na mama yake? Bali wayuhlika man fil ardi kullahum idha arada ihlakahum, bali akawaangamiza wote walioko katika ardhi lau kama angetaka kuangamiza, nani anaweza kumzuia? Wa idha lam yaqdir ahadun an yamna'ahu min dhalika dalla dhalika ala annahu la ilaha illa Allah. Ikiwa hakuna mtu anaweza kumzuia, basi hii ishakuelekeza wewe kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Wa anna aljami'a, na kuwa wote waliobakia Isa ibn Maryam wa ummuhu wa sa'ir alkhalqi hum khalqullah, na vilivyobakia vyote Isa ibn Maryam na mama yake na walimwengu wote ni viumbe wa Allah. Ndio akasema walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Ay walillahi mulku samawati wal ard wa mulku ma bainahuma, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi subhanahu wa ta'ala, na ufalme wa vilivyomo baina yake. Yakhluqu ma yasha, aumba anachokitaka. Wa mimman shaa khalaqa, na kutokamana na kile anachokitaka huumba. Isa alayhi salatu wassalam, angalia Isa alayhi salatu wassalam, fahuwa abduhu wa rasuluhu wallahu ala kulli shay'in qadir. Na katika wale aliowaumba, wa mimman shaa khalqahu subhanahu wa ta'ala, wa mimman shaa khalqahu Isa alayhi salam, katika wale ambao ametaka kuwaumba ni Isa alayhi salatu wasalam, kamuumba bila nani? Bila ya baba. Kama vile amemuumba mwanadamu mwingine yoyote kwa baba na mama, na kamuumba Adam kutokamana na udongo bila ya baba wala mama. Mbona usishangae na Adam alayhi salam? Na Hawa akamuumba kutokamana nani? Na mwanamume Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha waja wake neema hii, khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa Hawa atokamana Adam, na dhuria Adam atokamana baba na mama, na Isa alayhi salatu wassalam akazaliwa na mama bila ya baba. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano na kusema inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mlikuwa mshangae zaidi kwa Adam si Isa. Mfano wake ni kama mfano wa Adam. Adam alayhi salatu wassalam ameumbwa kutokamana udongo bila ya baba bila ya mama, basi watakuwa Mungu kama miungu wa hivyo. Kama miungu wa hivyo basi alikuwa awe Adam, manake hana baba wala mama. Mwashangaa nyinyi kwa yule anayezaliwa na mama bila ya baba. Yule aliyemuumba yule wa kwanza ambaye ni Adam Abul Bashar, yule wa mwanzo kabisa aliyemuumba, hashindwi kumuumba mwingine bila ya baba wala mama, hashindwi. Sasa itakuja huyu ameumbwa na mama, Allah akamuumba kupitia mamake bila ya baba, wala si jambo kubwa kwake. Allah ni muweza juu ya kila kitu. Aya inayofuata, waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. Wadda'a kullu min alyahudi wan-nasara annahum abna'u Allahi wa ahibba'uhu, wakadai wote mayahudi na manasara kuwa wao ni watoto wa Allah na tena ni vipenzi vyake. Leo mtu aweza kushangaa na ukatili waliokuwa nao Mayahudi. Ukatili waliokuwa nao Mayahudi hautokamani na kuwa ni makatili tu, watokamana na itikadi ambayo wanayo wao. Katika yale yaliyobadilishwa katika vile vitabu, wao wasema wao ndio Sha'bullahi al-Mukhtar, ndio taifa alilolichagua Allah, na waliobaki wote katika vitabu vyao waamini kuwa ni hamir liliyahud. Wote waliobaki ni punda wa Mayahudi, waweza kuwaua wanavyotaka, waweza kuchukua mali yao wanavyotaka.
Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Allah alipozungumzia wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, wapo katika ahli kitab ukimwamini kwa mali nyingi atakulipa, yachukua yukulipa. Wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima. Na kuna mwingine katika wao ukimpa mali ndogo, mali chache kabisa, dinar, hakulipi mpaka uwe kila siku wamuomba, kama mbe wewe ndo wamuomba, wamsimamia kila siku, illa ma dumta alayhi qaima. Allah subhanahu wa ta'ala, angalia, asema sababu yake nini yule hataki kukulipa? Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Wao waitakidi kuwa wale ambao hawakuteremshiwa vitabu al-ummiyin, wale ni halali kwao mali zao, wale wanavyotaka, wawadhulumu wanavyotaka. Wayaquluna ala Allahi alkadhib wa hum ya'lamun, na wamsemezea Allah uongo na wao wajua kama wasema uongo. Kwa hivyo wewe usishangae kuwa aja kwenye nyumba ya Mwarabu kule Palestine amwambia toka hii nyumba yangu. Ah, yako vipi bwana? Mimi ndio nilijenga. La, kwa sababu wao wasema laysa alaina fil ummiyina sabil. Wewe na mimi na fulani na fulani, maadamu wewe si Myahudi, wewe ni punda kwake. Aweza kukuua anavyotaka, aweza kukufanya anavyotaka. Ye hana dhambi katika hilo, sababu yeye ni mtoto wa Allah. Umeelewa? Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala sema kumwambia mtume wake, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, ay qul ayuha ar-rasul raddan alayhim, wafanyie raddi yao kwa maneno hayo aliyosema. Hasa kama kuna mahizbi wale wasema hii rudud hakuna, rudud zimejaa kwenye Quran, hii mojawapo. Hizi ndio rudud Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya raddi katika sehemu nyingi katika Quran. Qul, ukisikia qul kuna raddi hapo. Waambie hao, wajibu hao, waambie maneno gani? Falima yu'adhibukum bidhunubikum, limadha yu'adhibukum Allahu bidhunubi allati tartakibunaha. Na kwa nini ikiwa nyinyi ni watoto wa Allah, awapenda, mwafanye mnavyotaka, mbona awaadhibu kwa yale mnayoyafanya katika madhambi? Falau kuntum ahibba'ahu kama za'amtum lama 'adhabakum bilqatli walmasakh fi dunya. Lau kama nyinyi mngelikuwa ni vipenzi vyake kweli, mwafanya mtakavyo, hawaambii kitu, basi asingewaadhibuni nyinyi mkauawa. Maona wakabadilishwa wengine wakawa kunu qiradatan khasiin, bali kuna wengine wakafanywa nguruwe. Man la'anahu Allah waja'ala minhum alqiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Wakawepo katika wao waliogeuzwa matumbiri, wapo katika wao waliogeuzwa nguruwe. Nguruwe bwana, ingawa si nguruwe hao ambao tuwaona. Kuna watu wengine hawaelewi hivyo, wakisikia waligeuzwa matumbiri, wana tumbiri walikuwa watu. Si hao tumbiri walikuwepo tangu na hapo, na nguruwe pia walikuwepo, lakini wale watu waligeuzwa hao sura za hao wanyama, kisha wakafa, kizazi chao hakikuendelea, waligeuzwa wakafa. Lakini tumbiri walikuwepo na nini ya nguruwe walikuwepo tangu na hapo. Ni kama leo mtu ageuzwe nguruwe, ndio alikuwa hakuna nguruwe, yuko nguruwe, lakini yaweza kutokea. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa kabla ya qiyam saa kuna masakh, kuna watu watafanywa masakh, watageuzwa. Sasa hawa walikuwa wakigeuzwa, kwa nini basi alikuwa akiwaadhibu ikiwa nyinyi vipenzi vyake? Tena wabinari fil akhirah, na hivi nawaambia nitawaadhibu na moto kesho akhira kwa ule uongo mnaonsingizia. Kama kweli nyinyi vipenzi vyake asingefanya hivyo, li'annahu la yu'adhibu man ahabba, sababu Allah hamwadhibu yule mja anayempenda. Bal antum basharun mimman khalaq, ay bal antum basharun kasairil bashar, nyinyi ni wanadamu kama vile wanadamu wengine, hamna tofauti yoyote. Kama kuna watu wana kibri, la ilaha illa Allah, ni hawa watu. Na wala msidhanie kuwa hii hali walionao watabakia nayo milele. Kuna baadhi ya watu paka wavunjika moyo, sasa bwana, huku hivi huku hivi, silaha wanazo wao, yashapita, kushapita wakati.
Tulikuja kusoma hapa maneno ya Ibn al-Athir na Tatar walivyovamia na kuwaua Waislamu. Tukazungumza hapa mpaka wengine wakafikiria kiyama kitasimama, na Uislamu ulivyokuwa dhaifu wakati ule, mamillions waliuawa Baghdad kule na Iraq kule, waliuawa wengi mpaka khalifa kuuawa, lakini Waislamu wakarudi. Kwa hivyo na leo pia ni hivyo hivyo, ni wakati tu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mwisho kusha takusha tu hivyo. Na hawa ni wadhalilifu, maisha yao watabakia wadhalilifu. Dhuribat alayhim adh-dhillatu wal maskana. Hili ni jambo ambalo hawawezi kulikimbia. Allah amewawekea udhalilifu vile atakavyokuwa, na hawawezi kusimama katika vita vyovyote illa bihablin min Allah wa hablin min nas. Kama simu Amerika kumshika mkono, hana lolote analoweza. Yule jikojolea yule kwenye vita, hana lolote analoweza. Na wala msishangae wale wapiganaji hata si wao, wana senti bwana za kununua watu wakaweka tu, namna walivyokuwa waoga. Na haya Allah ameyazungumza katika kitabu chake. Hakuna kitu hawa Allah subhanahu wa ta'ala hajawaeleza waumini kuhusu hao watu. Watu waovu sana. Sasa mtu aweza kushangaa, mbona leo kila mahali vita huku vita huku vita, na ukiangalia nyuma yake utamkuta mmoja katika wao yuko pale nyuma. Wao ndio wanaowasha moto wa vita katika kila sehemu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wayasauna fil ardi fasada, hawa wenda mbio katika kuleta uharibifu katika ardhi. Na kasi kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Sababu ndio kazi yao wao. Hii Qur'an yazungumza jamani, kazi yao kuwasha moto wa vita. Ndio ona kila mara huyo pigana huyo, mara sijui Muhindi atakupiga Pakistani, sijui nani atakupiga, nyuma yake wao. Sijuzi tu India na Pakistani wakawapa silaha, wakawapa kila kitu, anzeni, nyuma yao ni wao. Na hii yote ukiangalia wana malengo yao. Sasa tutaka tuwadhoofishe daula fulani, tuwadhoofishe daula fulani, lakini wakaona mambo wabada lahum ma lam yakunu yahtasibun. Wacheni hizi propaganda zinazoenea, sijui waambiwa Pakistani, sijui hakuna kitu kama hicho. Vita vya siku mbili tu vimefanya watubu wale, si siku tatu. Walivyoona zile ndege zao zile walizowapa wale jamaa hazifanyi tena kazi, Mchina akawapa ndege zina nguvu kuliko wao, ikawa ni aibu kwa ulimwengu, zadondolewa tu juu kama nzi. Wakaona hapa hawa jamaa watashindwa, tuonekana sisi hatufai. Basi tosha bwana, tosha. Siku mbili tu matatu. Msione ati vinsimama tu hivi vya vinsimama, kwa sababu walikuwa waona wale hawawezi kabisa kusimama na wale na Wapakistani, Allah yahfadhhum. Na wale nini? Kwa sababu ni nchi ya Kiislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wakapata yale walikuwa hawakutarajia. Wacha kelele za mahabari ya kirongo kirongo, sijui hawa wamvamiwa, sijui wanjuta wapi ndugu yangu, wanjuta wenzenu hao. Wewe uliona wapi ndege enda vitani yeye kwa Vitoria juu ati vitalinda Vitoria, sijui kama ndimu sijui nini. Wallahi ati ndege ya vita msoe kama rada na nini, yeye kwa ndimu sijui kwa nini, hamjaona? Wako minister mzima yuaje, siabudu ng'ombe, aje akamua kamua ndimu pale ati ndege alindwa na ndimu, anawazimwa. Wakaona ndimu hazikufanya kazi, mambo yakawabadilikia, kabidi warudi wataka sulhu. Na wenyewe hawazungumzi, wanaozungumza ni vyombo vya habari tu, sisi tumfanye, sisi hakuna chochote. Nyuma yake walikuwa ni Mayahudi tu, fanyeni hivi, haribuni hivi. Watu waovu sana. Yasauna fil ardi fasad, hawapendi kuona watu wamekaa na amani mahali popote kule, na hawapendi kuona nchi yoyote imeendelea. Hicho kitu cha hasadan min indi anfusihim, ni watu wana hasad. Yani hii hasad iko katika nyoyo zao, hakuna mfano wao. Ni watu wame Allah katika kitabu chake hawa jamaa hakuwabakisha. Sasa kama huwajui ni wewe, lakini ni watu wana kila tabia mbovu unayoifikiria wewe utaiona kwao. Kwa hivyo wao ni bal antum basharun mimman khalaq kasair albashar, Man ahsana minhum jazahu bil janna wa man asaa aqabahu bin nar, kama vile watu wengine, atakayefanya wema akawa mu'min akafanya mema pepo, atakayefanya uovu moto, kama vile wengine. Ndio Allah akasema hapa subhanahu wa ta'ala, yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Fallahu yaghfiru liman yasha'u bifadlihi wa yu'adhibu man yasha'u bi'adlihi. Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe anayemtaka kwa fadhila zake na humadhibu anayemtaka kwa uadilifu wake. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Ay walillahi wahdahu mulku samawati wal ard wa mulku ma bainahuma wa ilayhi wahdahu al-marji'. Na Allah ndiye mwenye kumiliki ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, na kwake yeye peke yake ndiyo watu watakaporejea. Hizi ni kwa ufupi. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, يقول تعالى مخبرا عن نفسه الكريمة أنه قد أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق إلى جميع أهل الأرض، عربهم وعجمهم، أميهم وكتابيهم، وأنه بعثه بالبينات والفرق بين الحق والباطل. الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى أسمى الله سبحانه وتعالى atupa habari kuhusu nafsi yake tukufu kuwa amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongofu na dini ya haki, kamtumiliza kwa watu wote wa hii ardhi, Waarabu na Waajemi. Al-ummi ni wale ambao hawajapewa kitabu kabla ya hiki kitabu cha Qur'an, ni Waarabu ummiyun. Wa kitabiyihim ni wale waliopewa vitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara. Mtume sallam ametumilizwa kwa wote, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam na aya zilizo wazi na dini inayopambanua baina ya haki na batil. Na kama kuna vitu ambavyo leo vapigwa vita ni huku kupambanua kuwa hii ndiyo haki na hii ndiyo batil. Watu wa batil wanatahafudh sana, hawataki kuambiwa kuwa hii ni haki na hii ni batil. Na hili ni kuanzia kufar wajaribu kwa kila namna kuvunja ukuta walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako katika Waislamu ambao hili jambo limewabeba mpaka wakao waingia katika mitego ya kufar. Na ndio leo ukasikia kuna vitu vyaitwa wahdatul adyan, umoja wa dini mbalimbali. Yani kusiwe tofauti baina ya Myahudi, Mnasara na Muislamu na mpagani, wote wako sawa. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Haiwezekani kuwa sawa. Dini inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja pekee, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Na mitume wote walikuwa katika dini hii. Sheria tu yatofautiana, lakini dini yao asli yake ni hii moja, hakuna tofauti. Kwa yakatumiwa mapote potofu katika kupeleka ajenda zao hizi, kama msufia. Masufi wao wakatumiwa katika hili. Ndio waona ilipotengezwa ile randi ile, waliochukuliwa nani? Kina Al-Jufri, Izairi yule wa Sudani, masufi na wao wakakubali hili jambo. Ukija katika Waislamu sasa, mubti'a pia hili jambo hawalitaki kabisa, la wal bara, kupenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kwa ajili ya Allah. Na ndio maana ukaona watu waliobakia na msingi huu ni kundi moja peke yake ambalo halikubali kuungana na kundi lolote la watu wa bid'a, kama walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipoelezwa kuhusu Qadaria, katika yale aliyowahusia wale waliomuuliza, akamwambia mkiwaona hao fa akhbiruhum, wapeni habari, anna ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhu, waambie Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, hayuko na wao. Sasa wale ndo wabaya wale, hawataki kushirikiana wenzao. Na ndio maana mkaona mahizbi leo wa Mombasa wote wameungana pamoja dhidi ya salafiyin.
Leo hawana tofauti baina yao. Leo wewe usishangae ukaona jambo kama hili, ni kwa sababu wapigania katika kuvunja huu msingi walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Yule yule ambaye jana alikuwa akimwambia mwenzake, ah, wewe mbona wewe hizbi ama uko na mahizbi huko, leo akwambia niko na wewe bwana, ah, tofauti zetu tuache. Yani ule umoja wa kiikhwani ule ndio tunao leo. Kwa kumebakia wale ambao hawataki wao kuungana na wenzao kwa hoja dhaifu sana walizonazo. Wallahu almusta'an. Yani iwe mtu yoyote, maadamu wewe wapinga maulidi, wewe basi mtu wa sunna, hakuna neno. Na mtakuja kukumbuka maneno yangu mwisho, wataungana na wale ambao walikuwa wakiwaita wale mahizbi hawafai kabisa, pia wataungana na wao. Sio mnielewa nazungumza nini? Mtakuja kuelewa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Mimi nazungumza leo, mtakuja kuelewa insha Allah. Kwa sababu mlango wa batil ukiufungua hauna kipimo. Mwisho wa kwisha utakuishia mahali pabaya sana. Ukishafungua tu ile batil basi. Tayari bado, lakini kidogo tena. Tayari tayari ile yaje. Kuna ile tayari bila ya kutayari. Unaelewa? Kuna wengine misikitini mwao wakija wale wenzao walikuwa wakiwaita mahizbi wale hukimbia. Ajifanye yeye mlikuwa siko, lakini mlikuwa siko. Lakini si wewe ndo imamu. Waliingiaje hapo? Walifika vipi hapo? Ulikuwa uwezi kuambia msije? Waweza, sio? Waliingiaje? Ah, wajua, ni hapa hapa tu. Alafu nafsi, wajua nafsi dhaifu. Nani ambaye apenda fujo na watu? Hakuna. Sasa nafsi katika tamia, katika kule kulegeza misimamo, yapata utulivu, yapata raha, yapenya tu, sio? Lakini katika kusimama na ule msimamo wa kisawasawa mgumu kidogo, yataka wewe uwe na nguvu katika moyo wako. So, ya nini? Sasa wale wengine wale ambao walikuwa waongojea hilo tu, hapo ndo slide hapo. Afadhali hii manhaji hii bora ba ile bwana. Si pia manhaji salafia hii. Hiyo si manhaji salafia. Hiyo ni manhaji alhizbia ndio mnaoifuata. Manhaju salaf wana quwwa katika alwala walbara. Watu wa bid'a kaeni kando, wabakia na watu wa sunna tu. Kwa hivyo Qur'an imekuja kupambanua baina ya haki na batil. Hii ni haki na hii ni batil. Simama katika msimamo wa sawa sawa. Sio haina neno, unajua haina neno. Alafu jueni kitu kimoja nataka kuwapa faida leo. Albid'atu ghallaba walfisqu ghallabun walkufru ghallab. Nini maana maneno nasema? Yani kwa mfano mtu aamini, amwamini Allah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir, kisha akasema la umin bil qadar, atakuwa muislamu. Lakini kitu kimoja tu bwana, haamini nguzo moja tu, zingine zote haamini bwana. Kwa sababu ndivyo ilivyo, al-kufru ghallabun. Kitu kimoja chaweza kukufanya wewe ukawa kafiri, hata ukaamini vyote, kimoja tu kukafanya wewe kafiri. Sijui muelewa nazungumza nini? Sababu ya ghilibu vile vingine. Kwa ukisema kwa mfano mimi naamini kila kitu lakini siamini siku ya mwisho, siamini kuna kiyama, utabakia katika Uislamu. Hata ukasema waamini kila kitu utakuwa ni muongo, wewe ni kafir, huja kuwa mu'min. Kadhalika alfisq. Kwa mfano kuna mtu yoswali qiyamul layl, barrum biwalidayhi, awafanyia wema majirani wake, marafiki zake, lakini mlevi komba, alewa akipita bwele bwele hivi, pita pale, mara ruka huku mara ruka huku, utafikiri ruka mlima. Yule ataitwa nani? Ni fasik. Lakini wasali qiyamul layl, yuwafanyia wema wazazi wake, haya yote hayaangaliwi. Lianna alfisqa ghallabun, sababu leo fiski wa ghilibu, si mlevi, mlevi fasik. Umeelewa? Lakini vizuri. Tuje kwenye bid'a sasa. Aweza kuwa mtu yuko katika sunna katika kila kitu, lakini amtukana Muawiya radhiallahu anhu arda, mfano, atakuwa nani? Mubtadi', kwa kumtukana sahaba mmoja peke yake, yuwa mubtadi'.
Haiangaliwi hii wala ile. Mmefahamu sio nazungumza nini? Sasa hawa jamaa zetu hili hawalielewi. Umeona? Lakini yule katika al-asma wa sifat afat, sio soma al-aqida al-wasitiyya yule, asma wa sifat afat, lakini yule mtu katika al-wala wal-bara hana msingi huu. Waweza kumwona mtu yuko huko ajifanya salafi, akienda zake Tanzania ashukia kwa mahizbi. Shukia kwa mahizbi. Aha, ushuka kwa mahizbi, mbona bwana? Alikuwa anakwenda kuwapa nasaha. Wallah. Wankubali hawakukubali. Habainisha kuwa wale mmekwenda kuwapa nasaha hawakukubali mahizbi, sema. Hakuna mtu kukataza kutoa nasaha. Lakini ushatoa nasaha wameikataa. Wamekuwa masalafi hawakuwa, bainisha basi. Lakini jamaa wazoga zoga hivi. Sasa katika hili huu msingi wa wala wal bara kuukosa mmoja tu peke yake, tayari wewe waitwa nani? Mubtadi', hizbi. Umeelewa sijui? Hili muhimu sana. Kuna watu sasa hivi wamezuka na fikra kama hizo. Unaona huyu bwana mashaallah yuko na sisi bwana, asma wa sifat akatai, hii akubali, ile yakubali, ile yakubali. Tena asomesha nini? Asomesha Bulughul Maram, asomesha kitabu tauhid. Wallahi wewe ukienda Saudia utachanganyikiwa. Saudia wale mahizbi qala Ibn Taymiyyah qala Ibn Qayyim, sababu ndivyo walivyoleleka. Lakini utawakamata katika alwala walbara, hapa yuko na nani, awasifu nani? Ukisikia Salman al-Auda fakka Allahu asrahu, huyo sururi, sururi la tashuk fi, ushamjua kwa wale anako at-tuyuru ala ashkaliha taqa. Na ndio maana salafu salih walikuwa wakimwangalia mtu na yule anayetembea na wao. Kwa hivyo akitufichia bid'a yake sisi, hawezi kuwaficha marafiki zake. Ulfa, wale anaowapenda hawezi kuwaficha mfukoni, ataonekana yuko na yule, yuko na yule, yuko na yule. Fungueni macho muelewe manhaju salaf. Si wasoma tu ilmu wewe lakini hujielewi, haitakusaidia. Na kuna wengine wakwambia wewe soma tu, soma na ujue ili ujiepushe na hatari. Si wewe wasoma na hujui hatari na kukabili kule mbele. Yote mawili muhimu yajue. Kwa fungueni macho, kwa sababu sasa hivi wamejaa hao watu wa aina hiyo. Hii mbegu hii la katharahumullah, wako wengi ahlu tamyi', wakalegeza kamba mpaka watu wakachanganyikiwa. Lakini wale si wasomesha kitabu tauhid na nyinyi wasomesha kitabu tauhid. Pia makhurafa walikuwa wakisema tutasomesha Bulughul Maram pia sisi. Ona ndio hoja za mfano wa Ansar Sunna wa Tanzania na wapi. Lakini sisi bwana tusoma Ahkamul Janaiz pia, yani Sheikh Al-Albani, tusoma Bulughul Maram, tusoma Riyadhus Salihin. Si nyinyi pia msoma vitabu hivyo hivyo? Si pia makhurafi wasoma hivyo vitabu. Makhurafi wasoma Riyadhus Salihin, matablighi na nani wazunguka nacho Riyadhus Salihin kila mahali, sio? Usoma Warabuni kule, matablighi Warabuni wafanya hivyo. Ndio ashakuwa mtu wa sunna. Ya mughaffal, takuwa mughaffal ya akhi, anta mughaffal, mughaffal, ma tafham manhaj as-salaf. Na haswa hapa wakamateni katika alwala walbara, hapa mtawakamata mahizbi wengi sana. Yuko na nani? Nani mwenzao? Na sururia walivyoona hawa jamaa wamelegea legea, wakaja wakamiminika na wao sasa, wakaingiliana wao, wakawa ni umoja wa mafisi na mbuzi, wamekaa pamoja pale. Wallahu almusta'an. Huyu rafiki yake huyu, lakini wasema yule si rafiki yake, lakini huyu rafiki yake, na yule rafiki yake yule, na huyu asema yule hayumo, lakini yule mwenzake yule, lakini yeye mwenzake. Mwisho wajaitwa manhaji mseto. Umeelewa manhaji mseto? Yani haijulikani, ni cocktail, haijulikani, hakuna wudhuh na uwazi. Na wakiambiwa maneno yao kasirika, lakini ndio ukweli. Msiwachanganye watu, nyinyi mahizbi tu. Hata wakajiita kusema ndio salafi mimi. Wewe una usalafi wenda hivyo. Usalafi na vitendo, si maneno. Hata makhurafi siku hizi amjui kama kuna samai salaf, kwambia samai salaf. Pia wewe khurafi salala, hebu ndo utakupiga jiwe sasa hivi. Ndoka hapa. Wewe pia wajua salaf wewe? Salala. Khurafi. Yani kunguru wasema kweli, kunguru. Wewe ushamwona kunguru bagwa asema kweli yule?
Wajua wazi atakupiga kwenye mzoga tu wewe. Lakini wasema hivi makhurafi, wasema sisi ahlus sunnah wal jamaa. Khurafi pia yeye asema ahlus sunnah wal jamaa. Wewe mwanzo wacha piga piga matar na kucheza cheza kwenye madhikiri, wacha wazimu huo, kisha uje uanze kuzungumza, kisha tutakueleza uwe vipi ili uwe mtu wa sunna. Lakini wewe enda kwenye madhikiri kule ruka ruka, kisha kule kule uje kusema mimi hii twasamai salafi. Hebu acheni lineno bwana, ndio washakuwa sawa vile. La, ndio hawa hizbiyuna wa hapa kwetu. Sasa lakini nyi waangalieni wako na nani? Hili swala muhimu sana. Hili suala ukijiuliza hili utawajua watu wa sawa ni nani na watu wa batil ni nani. Wasikuchanganye wewe salafi. Salafi mwerevu bwana. Salafi si mjinga mjinga. Mtu yoyote tu yuaje tu yomdanganya. Twakuangalia tu hivi na jicho la kipembeni. Ehe. Mbona masalafi huwataki wewe? Uko na nani? Wale bwana kazi yao kuzungumza watu tu. Ukimuona mtu akwambia hivyo jua sururi huyo ajificha. Wale wanaotoka nje kuja kwao washukia nani? Ni fulani, basi ushamjua yeye nani. Naelewa? Naam. طيب tuje hapa. Faqala ta'ala ya ahla alkitab qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir. Ay yubayyinu ma baddaluhu wa harrafuhu wa awwaluhu. Mtume huyu abainisha yale waliobadilisha, yale waliopondoa, wakayaharibu, wakayatafsiri na tafsiri isiyokuwa yake. Waftarau ala Allah fi, wakamzulia Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Wayaskutu an kathirin mimma ghayyaruhu wala faidata fi bayani, na hunyamazia mengi mtume huyu ambao wameyabadilisha wale, lakini hakuna faida katika kuyabainisha isipokuwa ni kuwafedhehesha tu. وقد روى الحاكم في مستدركه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال من كفر بالرجم فقد كفر بالقرآن من حيث لا يحتسب. Mwenye kukanusha kupigwa kwa mawe yule mzinifu ambaye ashaingia katika ndoa, basi huyo ameikufuru Quran bila yeye kujua, bila ya kupiga hesabu. قوله يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب فكان الرجم مما أخفوه. Katika kile walichokificha Mayahudi ni ayatul rajm. Na hii mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepata wawili wamezini, tunataka uwahukumu, akafikiria hukumu ya Mtume sallam itakuwa tofauti. Mtume sallam akauliza, madha tajiduna fi at-Taurah, nyinyi mwapata nini katika Taurat? Wakaja pale, akaeka kidole kwenye aya ya rajm, akamwambia kwetu wapakwa mashizi ya uso kisha wazungushwa sokoni, kisha basi. Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah, mwambie anyanyue kidole chake. Akinyanyua ikisoma pale ayatul rajm iko, ikaonekana aya ya kupiga mawe mzinifu. Kwa hiyo anayekanusha basi amekanusha Quran. Thumma qala sahihu al-isnad wa lam yukharrijah. Thumma akhbara ta'ala 'an al-Quran al-'azim alladhi anzalahu 'ala nabiyhi al-karim faqala, kisha Allah akaizungumzia Qur'ani tukufu aliyomteremshia mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wako katika wanaoviona sema an-nur war-rasul sallallahu alaihi wasallam wal kitab al-Quran alayhi salatu wassalam. Nurun yustadha'u bihi, inna ar-rasula lanurun yustadha'u bihi, kama alivyosema Hassan bin Thabit, lanurun yustadha'u bihi, sababu aliyokuja nayo ni nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam, ay turuq an-najati was-salamati wa manahij al-istiqama, awaongoza katika njia za kuokoka na usalama na mifumo ya kusimama katika njia ya sawa. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wayahdihim ila siratin mustaqim, ay yunjihim min al-mahaliki, awaokoa kutoka na maangamivu. Wayuwaddihu lahum abyana al-masalik, na awabainishia njia zilizokuwa bora kabisa. Fayasrifu anhum al-mahdhur fayasrifu anhum al-mahdhura ويحصل لهم أحب الأمور وينفي عنهم الضلالة ويرشدهم إلى أقوم حالة. Kwa hivyo awaondolea yale makuu madhambi na kuwasafisha nayo na kupata mambo yanayopendeza zaidi na kuondolea upotofu na kuongoza katika njia na hali iliyo bora zaidi. Wakati umesonga sana, subhanallah, dakika 5 tu.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Itabidi tuisome kesho. Kesho tusome sharh sunna, tumalizie hizi aya zilizobakia katika aya ya 17 na aya ya 18 biidhnillah ta'ala. Allah tufanyie saada. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.